Kura yetu itamlani Ruto Samoei. Hii mchanga hii ya leo hii tunaongelea hapa, kura yetu itamlani His Excellency Ruto Samoei. Mangetu, Mangetu, my brother atakuwa.
Angalia nchi vile naumia, tembea mkuu, wacha kukaa kwa State House bila kuona wananchi wanaumia. We are suffering. Kenyans, we are suffering. Mimi nalia kama mama. Mama, kipi tumepanda sana mpaka tunasikia uchungu. Why we are electing the leaders ile hawezi kutusaidia. We need leaders ile wanajali wananchi ya chini. Unataka leaders ile wanajali wa Kenya ile maskini. Hatutaki ile wanajali matajiri peke yake. We need leaders who can lead this country, who can help the poor Kenyans. Mimi naitwa Nelly.
Ni sauti za vilio na majuto kutoka kule Sugoi, eneo analotoka Rais William Samoei Ruto, haswa hawa elders wa mama, kina mama na wazee wakinyooshea kidole serikali ya Rais William Samoei Ruto wakisema hawakutarajia haya na kumlaani vibaya sana. Hili ni swala ambalo likichukuliwa kimzaamzaa huenda basi likamwathiri. Waswahili walisema penye wazee hapaharibiki neno. Kwa hiyo kama Ruto anataka blessings, lazima atreat watu wa kwao kutoka Sugoi vizuri, haswa wale elders wazee ndo wanaaminika wanakuanga na baraka. Hili ni jambo ambalo limewashtua Wakenya wakijiuliza ni kwa nini wazee hawa wamejitokeza hadharani na kumlaani Rais William Samoei Ruto na kusema hiki kilio chao ambacho wamelia leo hii hakitaenda chini bure. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vilio hivi vya wenyeji kutoka eneo lile la Nandi Sugoi wakililia serikali ya Rais William Samoei Ruto na muungano wake mzima kwa kuzembea kazini na maisha kuwa magumu. Ruto tangu aingia afisini, bei za bidhaa muhimu kama vile sukari, mafuta, chumvi zimeongeza maradufu, na kwa hiyo kumwacha Mkenya halisi ambaye anapata kipato cha chini kupata wakati mgumu kuweka chakula mezani. Ndizo taarifa za hivi sasa. Tutakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media.